Sana Michael Noel na wasikilizaji wa michezo na burudani kupitia Radio Free Africa. Ikiwa leo ni siku muhimu, siku ya sensa, siku muhimu kwa taifa letu, nami niwakumbushe tena Watanzania, niwakumbushe tena wapenzi wa mpira, lakini kwa upekee kabisa niwakumbushe wanasimba kushiriki kikamilifu zoezi hili la sensa kwa ajili ya maendeleo yetu. Lakini muhimu ambalo ningependa kuzungumza asubuhi hii ni kuhusiana na klabu yetu ya Simba imepata mwaliko wa kushiriki mashindano ya kimataifa ya kirafiki ambayo yatafanyika pale nchini Sudan. Mwaliko huu tumepata kutoka klabu ya Al Hilal ya Sudan, ambapo tutacheza michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana ambayo itakuwa ni tarehe 28 ya mwezi huu, na mchezo mwingine itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi huu dhidi ya wao wenyeji wetu Al Hilal. Mwaliko huu ni matokeo ya uhusiano chanya uliopo baina ya Al Hilal na Simba, na Simba tumekuwa tukijitahidi kutengeneza uhusiano na vilabu mbalimbali barani Afrika ili kupata fursa kama hii. Lakini kama mnakumbuka vile vile mwaka 2020 Simba tuliandaa mashindano ya Simba Super Cup, tukamwalika Al Hilal, tukamwalika na TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa Super Cup ambapo safari hii imeandaliwa na wenzetu Al Hilal, na sisi tukaona kwa kuwa tuna uhitaji wa mechi za kirafiki tukaona wacha tukashiriki, kwa sababu tunajiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini vile vile tunajiandaa na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na ukizingatia kwamba timu yetu bado ipo kwenye mchakato wa kujijenga, kwa hiyo tukaona hii ni fursa adhimu sana ya kwenda kushiriki. Tunakwenda huko na wachezaji wote ambao hawana majukumu ya timu ya taifa. Hii maana yake ni kwamba tunawakosa nyota wetu 9 ambao watakuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Changamoto ipo kwenye eneo la goalkeeping ambapo mlinda mlango namba 1 Tanzania, Tanzania 1 Aishi Salum Manula pamoja na mlinda mlango namba 2 kwa ubora Tanzania Beno Kakolanya, wote wapo kwenye timu ya taifa. Hii maana yake ni kwamba inalazimika tuende na Ali Salim ambaye atakwenda kusimama mlingotini pamoja na Ahmed Feresh ambaye ni kijana wetu ambaye ametokea timu ya vijana ya under 20. Kwa hiyo wengine wote waliosalia watakuwa sehemu ya kikosi isipokuwa wale ambao wapo kwenye majukumu ya kitaifa. Na timu itaondoka hapa Dar es Salaam alfajiri tarehe 26 na tutacheza huko michezo miwili, tarejea hapa Septemba tarehe 2, na tukirejea tarehe 3 tunacheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya timu ya Ata Sports ya pale Djibouti.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Ata Sports ni timu kutoka Djibouti ambayo wanachezea Solomon Kalou, anachezea Alex Song, na wako hapa Tanzania kwa ajili ya pre-season, na wenyewe wameomba mechi na Simba.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video.
Kwa hiyo tarehe 3 ya mwezi huu tutacheza nao pale mechi ya kirafiki, na baada ya hapo sasa tutaanza maandalizi ya kuelekea tarehe 7 ya mwezi wa 9 ambapo utakuwa ni mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC, na baada ya hapo mnyama atasafiri kuelekea zake Malawi kwenda kumfuata Nyasa Big Bullets.
See you.
Kwa hiyo kwa ufupi tu hiyo ndio ratiba ya Simba Sports Club kwenye kipindi hiki ambapo kuna mapumziko ya kupisha majukumu ya timu za taifa.